Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ARISTOTE, mzee wa vikao. ARISTOTE ameendelea kufunguka mambo mengi mazito, lakini moja ni kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuweza kutua nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kutoa shukrani zake za dhati na pia vile vile kuweza kutoa heshima zake kwa bibi ZARI the Boss Lady kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuona lile jambo ambalo linatakiwa kufanyika mwezi huu wa 8, jambo la kwenda kulipa mahari linakamilika, na pia vile vile kwenda kumshukuru bibi ZARI kuwa shemeji yao tena kwa mara nyingine, kwa sababu inasemekana kwamba amekubali kuolewa na DIAMOND platnumz. ARISTOTE ni moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na hii familia, lakini ukiachana na hivyo, ARISTOTE naweza nikasema ni shabiki lialia kabisa wa DIAMOND platnumz. Hivyo basi ambavyo anavifanya ni kwamba ni kutokana na upendo alionao na shughuli za mtu mzima DIAMOND platnumz. ARISTOTE amekuwa akizungumzia mambo hayo mara kadhaa, lakini pia vile vile ni moja ya watu ambao wapo bega kwa bega na DIAMOND platnumz katika kipindi chote cha raha na shida. Kama unakumbukumbu vizuri, katika safari ya miaka 10 ya DIAMOND platnumz iliyofanyika huko mkoani Kigoma, ARISTOTE pia alikuwa ni moja ya watu ambao waliambatana na DIAMOND platnumz, huku nafasi hiyo akipewa na nguri huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania DIAMOND platnumz. Wengi wakijiuliza ARISTOTE anakwenda Kigoma kama nani, au ARISTOTE ana mchango gani katika muziki wa DIAMOND platnumz? Bwana, anaweza nikasema ARISTOTE mchango wake ni mkubwa sana, lakini pia vile vile ARISTOTE ni moja ya watu ambao kiukweli wamekuwa kama wasemaji wa DIAMOND platnumz pale ambapo kila jambo ambalo linafanyika au kutokea, basi wao lazima lianzie kwa upande wao, yeye akiwa na jamaa yake wa karibu zaidi, hapa namsemea Juma Lokole. Hawa watu bwana wamekuwa na vimbwanga vingi. Kama unakumbukumbu vizuri, Juma Lokole aliweza kufunguka siku za hivi karibuni kwamba amekwisha ongea na bibi ZARI the Boss Lady, na hivyo basi ZARI amemhakikishia kwamba ataelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kufanya naye mazungumzo. Watu wanajiuliza, Juma Lokole anakwenda kama nani? Na hivyo basi sasa tena limetokea hili. Je, ARISTOTE anakwenda kwa ajili ya kufanya ishu gani? Hayo yote ni mapenzi ya mashabiki wa DIAMOND platnumz, na hata hivi naweza nikasema kwamba kama kunakuwa kuna mashabiki ambao wanaikubali sana hii kapo, naweza nikasema kwamba ARISTOTE na Juma Lokole ni watu ambao wameamua kujitokeza katika umma na kuweza kufungukia ishu nzima ya DIAMOND platnumz bila kuweza kuficha au kuogopa kitu chochote kile. Hivyo basi mashabiki wote wanapaswa kuwa na moyo kama huo au kuwa na kitu kama hicho. Mimi naweza nikasema inaweza ikawa ni jambo zuri zaidi pale ambapo kila mmoja anaweza akaonesha mapenzi yake ya dhati kabisa kwa mtu ambaye anamkubali. Bwana, tukiachana na hayo yote, leo hii naweza nikasema ilikuwa ni siku ya Simba Day, na hivyo basi DIAMOND platnumz aliweza kupata nafasi ya kuweza kutoa burudani ambayo ni nzuri na kiukweli imeburudisha na kufanya watu wote zaidi waweze kumkubali kwamba yeye ni Simba, alikwenda kuwaburudisha Simba wenzake. Na hivyo basi hiyo yote inaweza ikasema kwamba Simba ameendelea kujizorea mashabiki wengi zaidi. Hem, just imagine kwamba Simba sasa ameingia katika masuala mazima ya muziki na sasa anakwenda kwenye mpira, na hivyo basi wengi walikuwa wanajiuliza, Simba wewe umekwisha sema kwamba ni shabiki lia lia kabisa wa timu ya Simba Sports Club, kwa nini unashindwa kutengeneza hata nyimbo ambayo inaweza ikawaburudisha mashabiki wake? Lakini mwisho wa siku Simba ameweza kuachia kibao hicho ambacho kinafanya poa zaidi na kwa sasa kikiwa namba 1 ni trending katika YouTube tabu, na hivyo basi mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wanaendelea kufurahia, na hivyo basi baraka zote na maombi yote yanaendelea kumtulia DIAMOND platnumz kwamba yeye ni shabiki au yeye ni mwanamuziki, na pia vile vile wanaendelea kuombea hata mahusiano yake wakati mwingine ili aweze kupata mtu ambaye ni sahihi. Mama yake anaamini kabisa kwamba ZARI ndiye mwanamke ambaye ni sahihi kwa upande wake. Dada yake, majirani zake na marafiki zake, unaweza kuona hao wote kwa nini wawe upande wake na waweze kusema kwamba DIAMOND platnumz anapaswa kumuoa bibie ZARI the Boss Lady. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho wamekiona kwa mrembo huyo. Mwisho wa siku mimi naweza nikasema kila kitu kisipokuwa na maombezi ya watu au maneno ya watu, basi kinakuwa kinafanyika kwa Weredi mzuri, lakini pale watu ambapo wanakuwa wanakuombea kitu kizuri zaidi, hata Mwenyezi Mungu anaweza akakufungulia. Diamond Platnumz amekuwa akiombewa mara kadhaa, na mimi ninaweza nikasema kwamba kitu ambacho alikuwa kikiomba siku zote kwamba basi kama Diamond Platnumz umeshindwa kurudiana na bibie Zari the Boss Lady, basi jaribu hata kuwa na ukaribu na familia yako, uweze kutoa mahitaji, pia vile vile uweze kuwa baba mlezi wa familia yako, kwa sababu pale ambapo unakuwa mbali na familia yako, basi watoto wanakuwa wanakosa malezi ya pande zote mbili. Kwa nini kama wewe uliweza kukosa malezi ya pande mbili, kwa nini hata watoto waweze kufanyiwa hivyo? Basi Diamond Platnumz, hicho ndicho kitu ambacho kiukweli mashabiki wamekuwa wakimuombea. Lakini ukiachana na hivyo, ARISTOTE ameweza kuzua mjadala huo. Awali tuliona kwamba ARISTOTE alisema kwamba yupo tayari kuweza kutoa ofa ya kumsuka Zari, yani muda wote ambao watakuwa na Diamond Platnumz. Mjiulize kwamba kwa nini ARISTOTE anaingia riski kama hizi? Ina maana kwamba yeye anaendelea kuonesha kwamba ni shabiki lialia, pia vile vile shabiki namba moja kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kiupande wangu mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba hawajawahi kuficha sura zao wala kuweza kujificha wasiweze kujionesha, kwa sababu wanaamini kabisa kwenye kile kitu ambacho wanakifanya kinawafanya wao pia waweze kuwa bora zaidi, lakini pia vile vile hata msanii wao ambaye wanamkubali na kumshangilia amekuwa akifanya vizuri. Mjiulize kama msanii wako anakuwa anafanya vibaya, anakuwa na tabia mbaya, kariba yake si nzuri, nani anaweza akajitokeza na kusema kwamba yupo upande wake? Hivyo basi inaonyesha kabisa kwamba mwenendo mzuri wa Diamond Platnumz, lakini mfano wa kuigwa alionao ni kitu pekee ambacho mashabiki wake wanaendelea kujikubali na kumkubali yeye siku hadi siku. Diamond Platnumz ni nguri, nyota, Simba, nyota inayong'aa wakati wote. Hata bibie Zari the Boss Lady aliwahi kufunguka na kusema kwamba shughuli ambayo anaifanya Diamond Platnumz kiukweli ni shughuli ambayo inahitaji moyo wakati mwingine, kwa sababu si kila shabiki anaweza kukuzungumzia maneno mazuri. Kuna wakati wanazungumza maneno ambayo si mazuri na pia vile vile yanakwaza na kuboa. Hiyo ilitosha kuonesha kabisa kwamba Zari yupo upande wa Simba na anakubali kazi ambayo anaifanya, lakini pia vile vile ameweza kukubaliana na kila hali ambayo anaweza wakaipitia. Kiupande wangu mimi naweza nikasema Zari pia anaendelea kuonesha kwamba ni yeye ni mwanamke sahihi wa kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Ukiachana na hayo, dada yake amesema kwamba na kumuuliza kaka yake, je, vipi ile safari ipo? Kama watu wanaweza kumsemea vibaya bibi Zari, inawezekana akaweza kukasilishwa na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo ambalo walikuwa wamelifanya kwamba mahusiano yao yawe private kidogo lilikuwa ni jambo zuri zaidi, tofauti na vile ambavyo mahusiano yao ya mwanzo yalipokuwa public. Kwa hivyo hata Rayvanny juzi ameweza kusema kwamba mahusiano yanapokuwa public basi mishale inakuwa ni mingi, watu wanakupiga, hivyo basi hata mpenzi wako anaweza asikwepe mishale yote, kuna mishale lazima itampata, na hivyo basi penzi lako kuwa mashakani zaidi. Unawazungumziaje ushauri huo wa Rayvanny? Mimi naweza nikasema kwa jambo zima ambalo ameweza kulizungumza ARISTOTE la mahusiano ya Diamond Platnumz na yeye jinsi ya kujitoa na kuweza kuwa msaada mkubwa zaidi, lakini pia vile vile kumsapoti Simba na Zari kwenye kila hatua ni jambo zuri zaidi. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.